Miaseo miaseo inge. Haya, Waislamu wakiongozwa na Hassan Omari, asalamu alaikum. Wakristo tuinuane mkono kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Asanteni sana, imeingia jioni, lakini leo Senata Muthama na Senata Hassan Omar, mimi nimeshangaa kuna mlevi mmoja kule Sagana, wana wa Ago, amenitukana. Hebu wote niwekee msikie kwanza, mnyamaze nyote.
Wengine wamevaa magoggles huko huko huko, hata unauliza eh? I tried to help my friend the other day, which is the truth. Ati yeye ni kijana. Sasa mimi nataka kukusaidia. Nikampatia mtu wa kumsaidia, nikamwambia, "My friend, eh? Kama umeshindwa, wacha nikuletee mtu akusaidie. Wewe kazi yako iwe kuendelea kuvaa magoggles, eh? Alright? Uende huko useme unaona vile nimefanya barabara, unaona maji vile nimefanya, eh? Lakini hutaki kwa sababu unataka kukula pesa, eh?" So mimi nikamwambia basi kama ni hivyo goodbye. Sasa ni wakunitukana mimi. Mimi sina shida, mimi sina shida na yeye personally, I have no problem. Alright? But I know today, yeah?
Sasa mmesikia huyu mlevi anasema mimi kazi yangu ni kuvaa goggles, lakini ajue goggles ndio imefanya renovation ya Pumwani Maternity Hospital. Goggles ndio imejenga masoko Nairobi ambayo hajayafungua. Goggles ndio imejenga fire station mpya tatu Nairobi, hata baba yake kujenga fire station Nairobi. Goggles ilipea vijana wa Nairobi ng'arisha jiji kazi. Lakini kitu huyu rafiki yangu sitaki kutaja jina, sababu nikitaja jina atasema niwekwe ndani ama niuawe. Hiyo ndio shida yake. Hasemi yeye ndo alinifundisha hii goggles, kwa sababu kuna wakati ilikuwa tunavuta sigara kubwa na yeye, alafu tukivuta sigara kubwa na yeye macho yetu ilikuwa inakuwa nyekundu. Tukiongea na raia, raia wanajua kuwa tumevuta sigara kubwa. Yeye ndo alinifundisha akaniambia, tukivuta sigara kubwa tuvae goggles. Haambii Wakenya ukweli, na mimi namheshimu sana, lakini kwa sababu yeye ananikosea heshima na anaanza kunitusi na amenidhulumu, hasemi mwanajeshi amekuja pale ndio pesa iendelee kuporwa. Mimi sijagusa shilingi ya kaunti, dunia mzima inajua. Alisema wale COVID billionaires ambaye ni dada zake wengi kuwa amepea DPP siku 21. Siku 21 zimeisha, dada zake wameshikwa, dada zake wamerekodi statement. Kwa hivyo tafadhali, rafiki yangu, wewe ndio ulinifundisha sigara kubwa, ukanifundisha kuvaa goggles, ukanifundisha ulevi. Mimi nakuheshimu na nakupenda. Wewe umezoea kutumia watu na kuwadampu. Wewe mwenyewe ulisema yako 10, ya William Ruto 10. Sasa umemruka, huogopi Mungu. Hizi laana zote nchi inapitia, shida zote nchi inapitia ni sababu yako wewe, rafiki yangu. Uliniita kule State House, urafiki wetu kwa hizo wiki 3 ukakuwa wa karibu. Wewe na Njee mkanilewesha, mkanipatia pombe, mkinipatia ile makaratasi ni sasa, nilikuwa naona zigzag zigzag, sioni. Kumbe ulikuwa unajua nini unafanya, unaniingisha box, unaninyang'anya serikali, alafu uniruke. Sasa umechukua mwanajeshi, kazi zile mimi nimezianza, miradi ya kujenga nyumba Pangani unazichukua wewe. Hizi stress zako bwana usituletee. Tunakuheshimu, tunakupenda, lakini wewe kama huna kitu ya kuonesha Wakenya, wewe enda Gatundu, tutakuchunga, tunakuheshimu, hatutashika dada zako wezi, tutakupatia usalama, uritae kama Daniel Toroitich arap Moi na Mwai Kibaki. Wacha kuonea watoto ya wanyonge. Ile machozi mama yako Mama Ngina alilia ukienda Hague, hata sisi tulilia kwa sababu ilikuwa tunakupenda. Kwa hivyo tafadhali, rafiki yangu, wacha kuendelea na dhuluma. Umeenda Inooro, Umeenda kule Kameme, umesema wewe ndio umenitoa, nimekubali umenitoa. Mimi sina nguvu ya kupigana na wewe, sina polisi, sina jeshi, sina system, sina deep state ya washenzi, lakini mimi ni hasla, na hawa mahasla wenzangu tunakuombea Mungu aendelee kukupatia nguvu ya kudhulumu wanyonge wengine. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu atakomboa mahasla wote wa hii nchi. Tuongee na sauti moja, uende ukalime nyumbani huko Gachagua. Na mimi nakuambia leo, vile niliambia Raila Odinga 2013 na 2017 kuwa tutakununulia Probox uende Bondo, hata wewe leo nakuambia nitakununulia ng'ombe na trakta uende Ushawari ukalime, uangalie kwa TV vile Kenya inaendelea. Kwa hivyo mimi nimekujibu sababu umesema mimi ni mtu wa goggles. Ukitaka kesho kuniweka ndani niweke, ukitaka kuniua niue. Wewe sio Mungu wa Kenya bana, bana kutuletea sisi. Ya mwisho, wananchi wa Machakos, mimi naomba tafadhali, huyu Senator Ngengele tumekaa naye chini, mimi na Senator Hassan Omari na Muthama na mimi mwenyewe, na tukamwambia lete uongozi hapa mashinani kwa wananchi, saidia wananchi, weka pesa kwa mfuko wa wananchi, lete sheria zile zitasaidia wananchi wa Machakos. Mimi nimezaliwa Machakos, nimekaa Machakos, najua shida za watu wa Machakos. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mengi, imeingia usiku, lakini nikimalizia nikisema Ngengele wapi, unasema ndani ndani ndani, mara nne ndani kabisa. Tumekubaliana? Nikisema William Samoei Ruto wapi, unasema State House, State House, State House. Sawa sawa. Nikisema BBI ya ushenzi wapi, unasema ikwende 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 kabisa. Tumekubaliana hiyo? Haya, tuko tayari? Haya, Mheshimiwa Ngengele wapi? William Samoei Ruto wapi? BBI ya ushenzi ya Sagana wapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.